Nguvu na kwenye uimbaji tuna mambo ambayo tunasimamia. Mi huwa nasimama na andiko lile la kila mwenye pumzi na msifu Mungu.
Yes. Yes.
Na nikafuatilia mafundisho ya Mungu akasema moja ya vitu ambavyo ni vizuri sana kama unatamani kufika mbinguni uvifahamu, mbinguni ni kuzuri sana kule. Moja wameelezea mambo mengi ya mbinguni, lakini moja ya stori ambayo ni kama vile inachekesha, kuna mtu mmoja anaitwa Mzee Tupatupa.
Yes. Yes. Yes.
Mzee Tupatupa alipata nafasi ya kuweza kufika mbinguni. Ukisikiliza ni nyimbo ambayo naamini watu wengi wanaofahamu, ameimba mwanadada mama mchungaji anaitwa Bahati Bukuku.
Mm. Yes.
Kwenye stori yake ile nyimbo inaitwa Kampeni, lakini wengi wanafahamu kwa jina la Mzee Tupatupa.
Mm.
Amejaribu kuelezea Bahati Bukuku mambo mazuri kwamba kuna mtu mmoja alipata nafasi ya kuweza kufika mbinguni na akapata nafasi ya kuweza kufika katika ulimwengu wa giza, yaani Jehanam.
Yes.
Na alianza kwanza kupelekwa Jehanam. Jehanam alipofika kule akakuta kwamba kuna wanawake wazuri.
Yes.
Unajua, kuna vitu ambavyo vina sitaki kugusa mtu, lakini nataka nizungumze, kuna story ambazo nimekuwa hata mimi nikizipata kwamba bwana, kuna sehemu ambapo kuna wanawake wazuri, ukifika kule unapewa wanawake wengi tu wa kutosha, unajichagulia.
Mm. Yes. Mm. Yes.
Kwa alipofika kwenye ile story unaambiwa akafika Jehanam akakuta wanawake wazuri, akakuta pombe kamnyweso, sio tunaitaga watu wa kule Kenya.
Mm. Yes. Yeah.
Akakuta kamnyweso, kelolo, akakuta kule viko vizuri, akakuta pati za kutosha.
Keroro. Yeah. Mm.
Akasema sasa unaniacha huko? Akaambia hapa ni wapi kwanza? Akasema hapa mbinguni au wapi? Akaambia hapa Jehanam, Jehanam ya moto.
Yeah.
Sasa bora moto siuoni.
Yeah.
Kaambia tulia. Kwa hiyo leo una bahati sana, utafika kote. Kwa hiyo akapitishwa mitaa ya Jehanam kule, akaona burudani huku na huku hivi na hivi.
Yes. Yeah.
Akasema sasa twende mbinguni.
Tukaone.
Ikatokea rift pale.
Yeah.
Fiu.
Mpaka mbinguni.
Mpaka mbinguni. Kwanza picha linaanza, watu akashindwa kutofautisha huyu Elikana Chabluma, huyu Anko Sammy.
Mm.
Wote wanafanana.
Yes. Picha linaanza.
Mavazi meupe, picha linaanza. Wanainama, wanainuka, wanalisifu jina la Mungu.
Yes.
Utukuzwe Mungu, utukuzwe Mungu wa mbinguni. Wewe ni mkuu Baba, wewe ni mkuu zaidi ya wote mbinguni huko.
Mm. Yes.
Akasema sasa wanawake wako wapi? Akauliza. Akasema wanawake huko hamna mwanamke.
Yeah.
Wanaume hakuna, wote ndio hivi tunavyoonekana. Ndio hivi unavyotuona sote. Tuko tunafanana, tumevishwa mwili mpya, tunafanana na Kristo.
Yeah. Mm.
Sasa ndio inakuja iliandika, kumbe maandiko yanasema sisi tunafanana na Kristo kwa sababu alituumba kwa mfano wake, ndio huu. Akasema kwa sasa mimi nipe tu kitabu cha wageni huko niweke sahihi yangu kwamba nilifika
Yeah. Yeah. Yeah.
mbinguni, nilifika, mimi nirudishe kule Jehanamu.
Yeah. Yeah.
Mzee Tupatupa bwana hakunyimwa hiyo nafasi, akarudishwa.
Eh, eh,
Sasa picha inaanza, alikorudi kuta kwanza moto, moto ni mkali, moto moto moto, yeah.
eh.
Mbona sio jehanamu hii ya moto ile ile ya mwanzo ile sasa, ni ile ile ilikuwa ni siku ya kampeni tu baba, shosho.
Ile ya mwanzo ile. Eh, yuko ni shosho.
Kwa hiyo Yesu, unapopata nafasi ya kuweza kufanya machaguo, basi hakikisha unafanya chaguo lililo sahihi, na si chaguo letu sahihi ni kumwamini Mungu wa ngome ya Yesu Kristo ambaye anatupa kushinda katika yote ambayo tunayaweza.
Yes.
Basi tumshukuru Mungu katika yote kwa kutuwezesha pia. Nasimama kama kuhani, nasimama kama mwimbaji, lakini mwinjilisti kwa sehemu, lakini mwalimu pia.
Yes.
Tumekuwa tuna nafasi nzuri ya kuweza kuzungumza na watu mbalimbali.
Yes.
Nimekuwa nakizungumza pia na watoto kwa siku ya Jumamosi. Ni moja ya vitu ambavyo pia nashukuru nimekuwa nikipata mapokeo mazuri. Naambiwa kweli, wazazi waniambia wewe ni mwalimu. Kwa hiyo tukisema tumekuwa tukitendea haki sehemu ambazo Mungu amekuwa akitupa kutumika, basi na hivyo.
Mm. Mm.
Lakini uimbaji pia ni sehemu ambayo ya maisha yangu ambayo nimechagua kumtumikia Mungu katika uimbaji.
Yes. Yes, na pengine tumeona, unajua nimekuwa nikikushuhudia pia ukiwa na wasanii mbalimbali, ukiwa support
Ndio. Yes.
kama manager wao.
Ndio.
Hebu turudi hapo pia kwenye manager pia.
Yes, nimekuwa nikisimamia sio watoto tu, kuna baadhi pia waimbaji ambao wamekuwa wakitamani kuweza kufanya kitu fulani na wanapata changamoto, na nimekuwa nikisimama kama sio manager namba katika wote, nimekuwa sisimami kama meneja namba moja, nimekuwa nikisimama kama meneja namba mbili.
Yes. Mm.
Kwa hiyo nimekuwa nikiwaacha, nikiwapa uhuru.
Okay.
Ujue siku hizi moja ya vitu ambao watu tunaogopa sana kuwa manage watu moja kwa moja, wanaita unyonyaji.
Mm. Okay.
Wanahisi utamnyonya.
Ndio maana mimi nimekuwa nikidili sana watoto. Ujue mtoto hana mawazo kama hayo kwamba usema Uncle Sammy ataninyonya.
Yes. Mm.
Kwanza atanyonya au mimi ndo namnyonya.
Yes.
Unajua mimi nimekuwa nikisimamia baadhi ya watu kuwasaidia.
Yeah. Mm.
Nilikuwa ni manager namba 2. Nimekuwa kuna watoto, kuna mtoto ambaye anaitwa Gianna Elik.
Yes.
Princess Gianna, nishai kuja naye hapa, nishakuletea.
Yeah. Yeah.
Moja ya vitu ambavyo ni vizuri mimi huwa nikipata fursa huwa napeleka sehemu pia husika.
Okay.
Lakini pia kumekuwa kuna mtoto anaitwa Jason Gadson ambaye pia nimekuwa kwa sehemu pia nikijitahidi kuweza kusapoti harakati ambazo amekuwa akizifanya.
Mm.
Lakini pia wako waimbaji, kuna mwimbaji mmoja ni mkubwa yeye, anaitwa Bravo wa Yesu, ni moja ya vijana wangu ambao pia nimekuwa nikijitahidi kuweza kusapoti harakati ambazo amekuwa akizifanya.
Mm.
Lakini pia mimi ni msemaji wa kwaya.
Mm.
Nikisema msemaji ni afisa habari wa kwaya AICT Morogoro kwaya.
Wow.
Yes. Kwa hiyo kwa sehemu pia unaweza ukasema, ujue ukiwa afisa habari kunakuwa kuna mambo mengi unayafanya.
Wow.
Kwa hiyo unaweza ukajihisi pia unakaa manager fulani kwa sehemu.
Mm. Yes.
Yes. Kwa hiyo tunakuwa kama nilivyosema, inakuwa sio namba moja, lakini kwenye huu namba 2 wakati mwingine tumekuwa tukisimama kwa vyema na watu wamekuwa wakisupport na wakitushukuru. Ujue sisi wakati mwingine tumekuwa tukipokea kujua kwamba Mungu amebariki kazi tunazozifanya kutokana na matunda kutoka kwa watu ambao wamekuwa wakiziona hizo kazi.
Yes.
Kwa hiyo mtu tu akikwambia Bwana ubarikiwe unafanya vizuri, I said, umegusa hapa yani.
Mm.
Yani unaona yes, hata Mungu kweli maana kuna msemo ambao unasema sauti ya wengi ni sauti ya Mungu.
Mm.
Kwa hiyo mimi naamini kwamba watu wakisema kwamba hongera kwa hiki ambacho umekifanya, Mungu ameniambia hongera sana. Ubarikiwe, Mungu kashanibariki.
Wow. Okay, nimeona kuko na track leo ambazo tutashughulika nazo.
Yes.
Yes, nilikuwa nataka nifahamu pia kuhusiana na hizo track. Ni nani alifanya hizo track na nielewe pia vizuri.
Yes, kwa siku ya leo nimeambatana hapa na producer ambaye ameweza kufanya nyimbo hiyo, lakini pia kwa sehemu kubwa ameweza kuhusika.
Okay.
Kuna sauti fulani hivi zimeweza kusikika.
Mm.
Sisi tunasema sauti adimu sana. Unajua kuna message ni toka nyimbo hii imetoka haina siku nyingi, ina kama siku mbili.
Yes. Yes.
Kama sio siku moja na nusu. Moja ya comment ambazo nimekuwa nikizipata, watu wamekuwa wakibarikiwa pia na uimbaji, wasema huu ni uimbaji katika gospel, mmetuletea kitu kipya na kizuri sana hiki, tuwapongeze.
Yes.
Kwa hiyo nimeambatana pia hapa na producer wangu official kabisa, ambaye baadaye pia wasikilizaji wataweza kumsikia, anaitwa Must I.
Yes. Yeah. Okay. Mm. Must I.
Moja lakini unaweza kumuita Mr. Sunny pia.
Okay.
Yote ni majina ya kwake.
Bana karibu karibu.
Moja ya watu ambao pia mikono yao kwenye mikono hii, yani mikono inaongea, yani kwenye kuzungumza hivi, haongei sana, mikono inazungumza.
Mm. Yes. Yes. E bana ni aje?
Ah, safi sana.
Uko good sana.
Niko good.
Yes. Bado ujiamai bwana. Uko pale mahali ulipo sikupati good sana. Hebu kuja ukae hapa alafu tuweze kusikizana poa sana.
Okay. Yes. Bwana huyu ndugu ameweza kufanya nyimbo hiyo inaitwa Kalugendo, moja ya nyimbo ambayo inafanya vizuri sana kwa sasa, huwezi kuacha kuitaja Kalugendo, imekuwa ni habari ya mjini.
Okay. Yes. Mm.
Watu wote pia wamekuwa wakisupport. Mimi niwashukuru sana watu ambao wamekuwa wakisupport. Kwanza moja ya shabiki mkubwa namba moja kabisa ambaye ameweza kusupport akasema, vijana wangu mmefanya kazi njema, ni kuhani na mchungaji Wilfred Paulo Msangi.
Mm. Wow. Of course iko good sana. So wacha kwanza tukasikize hiyo nyimbo, alafu tukikaa tuje tupige story mbili tatu na producer pia ambaye tuko naye tayari.
Okay. Sawa. Sawa.
Huo wimbo unaitwa Kalugendo.
Sawa kabisa. Kalugendo, Kalugendo, yes.
Kalugendo ni nini?
Kalugendo ni mwendo.
Mwendo.
Nikielezea kwamba wewe ukisikiliza vizuri humo ndani, imezungumzia ni mtu ambaye alikuwa ameteswa na shetani, amesetwa, haoni mtu wa kusema, wanasema tazama wao wote ni watu waliosetwa na kuwekwa mashimoni, hakuna asemaye rudisha.
Yes. Okay.
Sasa mtu amesema kwamba hapa sina mkimbilio lolote, akasikia sauti ya kuhani akamwambia amka, twende.
Wow.
Na Kalugendo ni kwamba twende wote. Kwenye mateka tunakuwa wengi, na tunapotolewa mateka hatutoki peke yetu, tunaondoka na watu.
Yeah. Yes.
Tunasema kwenye Kalugendo twendeni sote.
Amen. Haya, msikilizaji, wimbo unaitwa Kalugendo. Hebu tukausikize alafu.
Navimba, navimba, Nipo naye navimba.
Kwa ameimba nani huyo?
Yupo,
Yeah. Ameimba nani? Studio yako iko sehemu gani? Azimorodi. Ah.
yupo, yupo.
Chini.
Hey.
Kwa
Sukunikomboa kama mateka aka Yesu kunikomboa. Nilikuwa gizani kwa shetani, lakini mbele mimi sioni.
Yeah.
Roho ya dhambi ilinifunga, nikashindwa hata kufunga. Nikasikia sauti simama, wewe ni wangu simama.
Yeah.
Yeah. Alinitoa kwenye mshangazi hiyo, sasa nipo kwa Yesu na dance. Shetani alijua amenipata, nimemwacha mdomo wazi tapatapa.
Atapata akalugendo tujagi bose akalugendo akalugendo tujagi bose akalugendo.
Akalugendo akalugendo.
Okay.
Hata kwenye ndoa yangu yupo, yupo na tamba naye, kazini kwangu yupo, yupo na vimba naye, hata shuleni yupo, yupo.
Poa sana. Ah, kumbe ni Akalugendo, si ndivyo?
Yeah.
Mimi nilisema Akalugendo, lakini kumbe ni Akalugendo.
Akalugendo. Akalugendo.
Ilikuwaje mpaka hii idea jamaa yani ikatokea fanya kitu kimekamilika hivi?
Ah, hii idea bwana Anko Sammy alikuja nayo, ehe, akaniambia tu kwamba bwana, mimi kuna maneno fulani hivi yanasema kwamba kaniteka.
Yes. Yes.
Umeona, kaniteka nani? Shetani. Full style kutoa papo kwa papo unaweza.
Mm. Yes.
Kwa hiyo sasa katika uandikaji wa kichwani ndio kitu kimetokea kama hicho hapo.
Mm.
Umeona eh?
Yes.
Kwa hiyo kitu kama hicho kimetokea kwa sababu nimeandika toka kichwani na papo kumpa Anko Sammy.
Muziki mzuri inawezekana tu msanii akaja studio na akaikuta beat iko hapo na ukamwambia beat hiyo hapo na akaingiza vocal na ikawa poa, au ni lazima umpatie beat kwanza akafanya tiz alafu arudi next time kuja kuingiza?
Hiyo ya kumpatia biti kwenda kufanya mazoezi afu baadaye arudi, kikweli ilikuwa zamani.
Mm. Ilikuwa zamani.
Yeah.
Sasa hizi mtu anaweza kufika tu studio na ukafanya kitu hapo hapo.
Yaani umefika studio, mfano wa nyimbo hii, mimi amenipa tu idea, nikagonga biti, nikasema sawa, hii chorus mimi nitaimba hivi.
Yes. Yes. Yes.
Nikaitengeneza. Baada hapo verse zangu nikatoa kichwani papo hapo. Anko Sammy mwenyewe ndio shahidi.
Okay.
Yeah.
Maproducer mnakuanga, nimefuatilia kwa maproducer wengi sana.
Yeah.
Utakuta yeye ni producer lakini vile vile ni mwimbaji.
Ndio.
Kwa nini maproducer wengi mnakuwa hivyo? Yaani ni lazima uwe juu hivi, haiwezekani ukuwe producer alafu usiweze kuimba.
Hao wanaanza kuwa waimbaji kwanza.
Waimbaji kwanza. Mwisho wa siku anakuwa producer lakini zote anaweza fanya.
Yeah.
Ndivyo. Nirudi kwa Anko Sammy. Tumesikiza hiyo ya kwanza, Akalugendo. Lakini uliniambia kuko na ya pili pia.
Kalugendo. Yes, nyimbo ya pili inaitwa Waonyeshe.
Waonyeshe.
Moja ya nyimbo bora kabisa, na nyimbo hii imefanyika katika studio za DM Record. Nyimbo hii ameweza kufanya producer mmoja anaitwa, ni mchungaji anaitwa Daudi Mwanisenga.
Okay. Okay.
Ndio ambaye ameweza kufanya, lakini humo ndani pia kuna sauti yake ambayo imeweza kusikika ambayo nimeweza kumshirikia. Mimi bwana nimekuwa ni rafiki wa maproducer.
Yes.
Maproducer yani nikienda kufanya nao kazi, pia nimekuwa siwaachii tu kazi ya kutengeneza nyimbo, nimekuwa nikiwaacha, yani kumwachia uhuru, ambia hii baba ya kwako, utakachofanya fanya nyimbo itoke.
Yes. Yeah. Wewe.
Kwa hiyo ndicho ambacho nilikifanya pia. Humo kuna sauti ya kwake Daudi Mwanisenga humo, ikiwa nakuambia waonyeshe, lakini kuna sauti ya mwanadada anaitwa Flora Mlamba, moja ya wanadada ambao wanafanya vizuri sana kwa mkoa wetu wa Morogoro.
Okay.
Ni wadada ambao wenye sauti zao mjini.
Mm.
Nikimzungumzia Flora mimi bwana napenda kumuita Ticha Bonge, yani ni mwalimu wa masauti.
Yes.
Anaitwa Waonyeshe.
Haya. Wakati tunaendelea kuwaonyesha, tujiandae tukasikiza hiyo nyimbo. Wacha kwanza tukapate break fupi kutoka studio.